Wanachama,
Ndio mkuu.
Leo ni ile siku ambayo lile shamba la kule bondeni linahitajika kulimwa usiku wa leo.
Ndio mkuu.
Hivyo basi, Bi Kidoti.
Ndio mkuu.
Nawe Kazungu.
Ndio mkuu.
Nawapatia jukumu hilo, tafutia watu wafanyikazi vijana walio na nguvu kwenda kufanya kazi usiku wa leo.
Ndio mkuu.
Ninatarajia mniletee majibu kesho asubuhi. Ninapofika kule bondeni, shamba liwe limelimwa lote.
Ndio mkuu. Mkuu,
Ndio Kazungu.
Kazi yako tumefanikiwa kuifanya.
Mmefanikiwa kufanya kazi?
Ndio mkuu.
Hongerani.
Ila kuna tatizo mkuu.
Tatizo?
Ndio mkuu.
Tatizo gani Kazungu?
Kuna kijana tumejaribu kumchukua lakini imeshindikana mkuu.
Kijana imeshindikana?
Ndio mkuu.
Kivipi?
Kuna kijana inaonekana ni mgeni mtaa huu.
Kijana mgeni mtaa huu mmemshindwa kumchukua?
Ndio mkuu.
Kazungu, ni kijana wapi waliyeshindikana?
Kwa mzee Mangale pale chini.
Kwa mzee Mangale huyu ninayemjua mimi?
Ndio mkuu.
Ikiwa kuna kijana mgeni katika mtaa huu ameshindikana,
Ndio mkuu.
Napatia jukumu muitishe mkutano wa dharura.
Ndio mkuu.
Ametuita mkutano wa dharura.
Kwa hiyo tukutane kilingeni.
Mjomba,
Naam mjomba.
njoo mara moja. Njoo chukue kigoda kidogo hapo ndani. Anazungumza. Kaa hapo. Mjomba,
Naam mjomba.
nimekuita hapa tangu ulivyokuja hapa kijijini ni wiki moja ishapita sasa hivi.
Ndiyo mjomba.
Kuna kitu nitaka kukuambia mjomba.
Sawa mjomba, mimi niko hapa na kusikiliza.
Hapa kijijini kumejaa washirikina wengi sana.
Washirikina?
Ndio washirikina mjomba. Hapa kuna watu wenye usiku wanalimisha watu, hasa hasa vijana wenye nguvu kama nyinyi. Basi mkija hapa, wakiona mgeni hapa, basi wamepata mtu wa kumlimisha mashamba, kufanya kazi ngumu ngumu za usiku. Ukiamka umechoka, hujui, lakini wanakutumia vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo mjomba.
Wazo gani hilo mjomba?
Wazo langu mimi nimetafuta mtaalamu, nataka kesho asubuhi nikupeleke kule ukafungwe, ili hawa wachawi wa hapa kijijini wasiweze kukutumia. Ndiyo maana juzi ulivyokuja nikakwambia umekuja bila taarifa. Mjomba.
Aha. Basi ni sawa sawa mjomba, ila mimi tu nikutoe tu shaka. Mimi mjomba, hakuna siku hata moja niliyofikiria kuhusu mambo ya waganga, na wala mimi imani yangu haiamini kabisa katika ushirikina. Kwa hiyo mimi masuala ya mimi kunipeleka kwa mganga, mimi naona hilo swala mjomba tuliache tu kama lilivyo, maana mimi sidhani kwamba kuna nguvu yote yenye inaweza ikaja na ikanisumbua. Maana yale masuala kwamba sijui mtu akilala na weweseka, sijui mtu analala chumbani akiamka yupo nje chini ya mti, mimi hao masuala mimi siamini kabisa mjomba, na naamini kabisa Mungu yeye mwenyewe, Mungu analinda tu watu wake, na siamini kabisa katika masuala ya ushirikina mjomba. Shaka.
Sawa mjomba, yote uliyoyasikia na kuyaongea katika kijiji hiki yashatimia. Mtu kulala kwa nyumba, kuamka nje, yote yashatimia. Ila kama imani yako yenye uko nayo inakulinda na unaona uko sawa, basi mimi ni sawa mjomba, nimekuita nikwambie hivyo tu.
Mjomba, mimi nikutoe tu shaka, mimi naona nipo tu sawa, nipo tu sawa mjomba.
Haya, sawa mjomba.
Sawa mjomba, mimi nipo ndani pale.
Haya, sawa sawa, ni eke hiyo redio hapo basi unifungulie. Naona saa hizi saa moja sasa hivi.
Ni sawa sawa mjomba.
Fungulie hapo tusikie Kenya wanasemaje.